Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo ikishirikiana na Afisi ya Msajili wa Hati Miliki Zanzibar imefanya ugawaji wa mirabaha kwa wabunifu na wasanii mbalimbali visiwani Zanzibar. Akizungumza kwa niaba ya makamu wa pili wa Rais Zanzibar katika hafla ya ugawaji wa mirabaha kwa wasanii wa muziki, kaswida, nashdi, uchoraji, uigizaji na washairi, Spika wa Baraza la Wawakilishi Zuberi Ali Maulid amewataka wasanii kuhakikisha wanazisajili kazi zao katika taasisi ya COSOZA ili waweze kufaidika kwa kupata kipato ambacho kinapotea kwa wale ambao wanaziba kazi zao ambazo zinawafaidisha watu wengine.
Ndugu wasanii, leo ni siku muhimu kwetu, kwani kwa mara nyingine tena tunatambua na kuthamini mchango wa kazi za sanaa na ubunifu zinazofanywa na wasanii wetu, ambapo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa makusudi ilitunga sheria ya hakimiliki namba 14 ya mwaka 2003 ya kusimamia hakimiliki za wabunifu na wasanii kutokana na kujali maslahi ya kazi wanazozifanya na maslahi hayo kuweza kuwarudia wenyewe kwa utaratibu wa kukusanya mirabaha. Hafla za aina hii ni adhimu na umuhimu wake unatokana na ukweli kwamba kila mwanajamii anahusika kwa namna moja au nyingine, kwani wengi wetu ni watumiaji wakubwa wa kazi za ubunifu na sanaa.
Naye Waziri wa Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo Balozi Ali Karume amesema Zanzibar inaunga mkono jitihada za ulimwengu za kusimamia masuala ya sanaa na ubunifu kwa wasanii kwa kutungiwa sheria hati miliki na kanuni za utoaji wa leseni ya hati ya miliki ambazo zitawafanya haki za wasanii kupatikana. Na pamoja amepongeza COSOZA.
Tunathamini jitihada za wasanii na wabunifu wetu kwa kukuza tasnia ya ubunifu kama ambavyo Mheshimiwa Rais wetu Dr. Ali Mohamed Shein anavyosisitiza juu ya maendeleo ya sanaa na wasanii ili sekta hii iweze kuchangia ipasavyo uchumi wa nchi yetu.
Akielezea jinsi ya ugawaji wa mirabaha kwa wasanii hao, afisa mtendaji mkuu wa hati miliki Zanzibar Mtumwa Hatib Amir amekitaja kiasi cha pesa kilichotolewa kwa wasanii hao pamoja na kuelezea changamoto wanazokutana nazo.
Jumla ya kazi za hakimiliki 2263 zimeingia katika mgao huo. Kazi hizo zilizofaidika na mgao huo ni kazi za muziki 908 za wamiliki 667, kazi za muziki wa Injili 2011 za wamiliki 51, kasida 917 za wamiliki 304, filamu 190 za wamiliki 250, mawaidha volume 31 za wamiliki watatu na makala yani documentary 6 za wamiliki wawili. Katika mgao huo kiwango cha juu kilichopokelewa kilikuwa ni shilingi 4,233,218 na kiwango cha chini ni shilingi 117,589. Kiasi cha jumla kilichokusanywa na kugawiwa ni shilingi 120,128,166. Usimamizi wa haki miliki Zanzibar unakabiliwa na changamoto kubwa ya uharamia mkubwa. Kazi za hakimiliki zinatumika bila ridhaa ya wamiliki na bila woga kwa maslahi ya kibiashara. Kupitia hadhara hii, naomba kutanabaisha umma kwamba matumizi ya kazi za hakimiliki yasiyozingatia sheria yanaweza kuleta athari kubwa kwa nchi. Hivyo ni vema tukazingatia sheria na taratibu tunapoendesha shughuli zinazohusiana na matumizi ya kazi za hakimiliki kibiashara. Hivyo jitihada za pamoja zinahitaji kufikia ili tubaini urasmi wa tasnia hii.
Nao baadhi ya wasanii na viongozi wa taasisi za serikali waliopata mirabaha na tunzo walikuwa na haya kusema kutokana na shughuli hiyo.
Zetu kutoka Marekani bado hazijafika, lakini haya yote yamefanyika na tunaendelea kufanya vizuri. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Tumekuwa tunapata support kubwa sana kutoka ofisi ya Hakimiliki Zanzibar. Sio tu msaada wa kusajili kazi zetu, msaada wa kisheria, lakini pia hata kutuwezesha katika nauli na bajeti ya kufanya hizi kazi.
Kwa mwamko sasa hivi kwa wasanii umekuwa mkubwa zaidi, kwa sababu zaidi wasanii Wanapomaliza kazi zao za sanaa inavyoonyesha na kwa mujibu wa tathmini kwamba wanakimbilia COSOZA kwa sababu wanaamini kwamba ndio mkombozi wao. Lakini kinachoonekana kwamba zaidi ni changamoto kwa wale watumizi wa zile kazi za sanaa ambao watu mbalimbali kama vyombo vya habari na vinginevyo. Kwa hiyo katika hili tunaona COSOZA pia bado ina kazi nzito ya kuendelea kutoa taaluma katika hili ili watu wazidi kushajihika na waweze kutii hizi sheria bila ya shuruti.
Lakini ule uelewa wenyewe kama sio mkubwa kwa watumiaji wa kazi za sanaa, kwa wananchi wanaoburudika na sanaa hizo, basi kuwaenzi wasanii na kuwa tabu. Wanahitajika watu maalum ambao wanaweza kusukuma nguvu ya jamii kuelewa umuhimu wa kuwaenzi wasanii.
Mfuko wa Hifadhi ya Jamii ambao upo kwa mujibu wa sheria namba 2 ya Zanzibar inayotoa fursa kwa kujiwekea hifadhi ya jamii, hifadhi ambayo mtu humfaa baada ya kufikwa na hayo niliyoyataja hapo mwanzo, imewalenga zaidi kuwafungulia mfuko wa hifadhi ya jamii wa hiari, ambao naamini kwa vijana wetu ambao leo wanajituma, wanayo fursa ya kuweza kujiwekea hifadhi yao kwa hiari yao, ili pale ambapo yatatokezea haya tusiyoyatarajia, kufikia kwa umri mkubwa, kutoshindwa kuendelea, ama watakapofikiwa na ulemavu ama kufikiwa na kufariki dunia, basi yaweze kuwasaidia.
Achana nao hao, nia yao tuachane, watafurahi roho zao. Yes, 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 baby girls, nimeshachana nao, hawana mpango hao, majungu ndiyo kazi yao.